Yes. Nimeona kuna wana wengi sana na wadada wachache sana. Kwa shairi hili zuri sana ni kwa ajili ya nyote mliohudhuria hapa na mliopendeza na kutupia vizuri sana. Okay. Dada, mwanamume akiwa anakupenda atafanya lolote kwa ajili yako. Kwa mfano, huyu binti ndio amenifanya niseme mapenzi hayana adabu. Yes, ni kweli. Huyu mwanamke amenifanya niwe naimba taarabu na kwa hatari anazonipa soon nitaacha mashairi niimbe singeli. So hakuna single mwenye heri, usi usingle boy kwa heri. Michezo yanonifanyia kuna muda na hisna date na tapeli. Si mwenzenu. Mwenzenu nalishwa mimi. Na nawishwa mimi. Usishangae na utu uzima kuna watu wanakogeshwa nyinyi. Si huu ni utapeli huu. Huyu binti mwizi mwizi nikisema nampa lifti ni lazima atapiga na honi, usi kabla msosi na juisi ni lazima alilie koni siku hizi. Siku hizi viungo vyangu havitofautiana na mwalimu wa shule ya msingi, majukumu mengi vimebebeshwa. Siona, ona ulimi wangu unaonja unaonjeshwa. Na tangu nionjeshwe siachi na sikomi, she put a spell on me. Ni lazima nipige deki ndo niende mzigoni and day, mzigo ni kama tozo upo on. Si huyu mwanamke hijabu, nikabu, magauni, vimini, suruali, vitopu, umvali shenini. Huyu manzi ni duka linatembea chini, kashinda vipusa wa dada wa mjini, manzi yangu ni jini. Makata subiani, mahaba ndo mimi, kiunofeni niamini, na vikenzo akikata na ikamatia. Exactly. Si, yani unaweza ukahisi ni binti fulani hivi, pisi fulani hivi ya geti kali, maana anavaa bajeti yote ya serikali. Akitembea anaweza kumsimamisha mjomba mchumari, na akikando toba toba ni hatari. Wewe wanangu, inabidi udeti na manzi fulani hivi safi, yani kitandani unaichakata ni mali ghafi. Maana wanasema mapenzi ni kama baridi, usipooga mapema hauogi. Ni kama supu usipotiwa ndimu hainogi. Ni kama uchawi, hujiegui na hujirogi. Usikulijua huba hasa inabidi uwe bata mlafi. Maana mapenzi ni sanaa chafu inahitaji msanii msafi. Si kama kuna manzi fulani umemwelewa humu ndani, unaweza kumwambia si mimi napenda mambo ya kijamii na tumefundishwa kwamba nikikusaidia ukanisaidia tunasaidia jamii kusaidiana. So unaonaje leo usiku mimi na wewe tunatoka jamii tofauti tuka jamii? Okay. Ladies, hi. See, you're the most molded craft of Almighty Lord. See, if love could be a body, then I won't need nobody, because baby, you are my spinal cord. Ulivyo ni kwamba sura yako ni HD, umbo lako ni 3D, na nyuma umefungasha gypsum mchumba. Unang'aa ka degree, kiuno chako ni 4G. Mungu hakuwa na stress siku anakuumba. See, wanaume wote wanapenda wanawake, lakini sio kila mwanamke. Binafsi napenda wanawake wenye nidhamu, wanawake wataalamu. Mwanamke ukiwa kazini, ukitoka kazini anakupokea kwa salamu. Mwanamke ukiwa ofisini unatamani wae kurudi nyumbani uone lake tabasamu. Napenda. Si, napenda mwanamke anayepika chakula kitamu, manguli wa mapishi. Si dada, mfanyakazi wa ndani asikushinde kupika chakula, maana wanaume hatueleweki, tunaweza kula chakula na mpishi. Napenda mwanamke anayejua kudeka kama makindakinda, anayenyumbulika ukimpindapinda. Mwanamke atasema mume wangu ni handsome hata kama ana sura ya kazi kama mizengo pita pinda. Penda. Si, ila wanaume wote tumekubaliana kwamba hatupendi wanawake wanaofanya kazi kwenye mitandao ya simu.
Wale ambao ukipiga wanakuambia unayempigia hapatikani au unayempigia hajapokea. Kwa sababu mimi nafikiri ndio wanawake waliopendekeza kipengele cha tuma na ya kutolea. Asante.